Pole kwanza kwa msiba brother.
Bana, asante sana ndugu yangu.
Na jinsi ambavyo ulikuwa ukimfahamu marehemu, labda kama ushawahi kufanya naye kazi, lakini ulichokuwa ukiona kuhusiana na talent yake, unaweza kuzungumza maisha yake yale mazuri wakati bado kabla ya umauti wake.
Kiukweli mimi mshikaji hakuwahi kuwa mwanangu, hakuwahi kuwa mtu wangu wa karibu, hakuwahi kuwa mtu ambaye nimewahi kufanya naye kazi, au kama tulishawahi kufanya kazi inawezekana ikawa project ambayo mimi sijawahi kukutana naye, lakini ni mtu ambaye sijawahi kwenda naye ana kwa ana on set, sijui umenielewa. Kwa hiyo ni mtu ambaye sijawahi kufanya naye kazi, lakini kwa kuwa hii ni sanaa, sisi ni wasanii, maanake tunaunganishwa na kitu kimoja. Maanake mama yetu sisi ni mmoja, sanaa, wote tunaunganishwa na sanaa. Pengine alikuwa na ndoto siku moja kufanya kazi na mimi, pengine alikuwa na ndoto siku moja tukae tuwe washikaji, lakini kitu kikubwa ambacho kilinivutia sana ni wiki chache tu zilizopita nilienda kwenye interview, nilikuwa niko na mwigizaji mwingine anaitwa Nawanda. Nawanda akawa ananiambia kwamba kuna compliments alizitoa mbele ya TV, mbele ya watu, yani manake kwenye media, akisema bwana kwamba bwana, mimi katika wasanii wangu ninawakubali ambao wako hai ni Hemedi PhD. Lakini Freddy ndio aliniambia bwana, ukifika kwenye interview usisahau kuongea ile pointi ya kumappreciate mshikaji. Sijui umeelewa? Yani kwamba marehemu Freddy ndo alimwambia mshikaji Nawanda kwenye interview asiache kuonyesha appreciation zake kwangu, kwa sababu mimi ni mtu ambaye nimemuinspire sana. Kile kitu nilikiheshimu sana. Nafikiri ndo kitu kikubwa mimi ameniachia. Kwa hiyo imenionyesha wazi kwamba ni mshikaji ambaye alikuwa ana mapenzi na mimi. Either nimemuinspire kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu mimi nimemtangulia kwenye game na umri, au inawezekana ikawa ana appreciate kile ninachokifanya. So ni msiba ambao umenigusa, na umenigusa kwa sababu huu mwaka kwenye tasnia yetu wameondoka watu wengi. Kwa hiyo inakuwa ni kama kidonda kinachotoneshwa kila siku, kwa sababu unakaa unalala afu unaamka unasema Mungu wangu, kesho tena utasikia nini? Unajua, kwa sababu sisi ni binadamu, maisha yetu ni mafupi, hujui kama kesho utakuwepo. Pengine kesho nikarudi mimi hapa au mtu mwingine ambaye tuko naye leo hapa tunamsindikiza mwenzetu. That's life. So kikubwa nafikiri ni kuenzi vile vizuri ambavyo marehemu amevifanya. Kwa hiyo mimi binafsi nilikuwa namuona ni kama mtu mchanga ambaye ana ndoto kubwa, and he was a very good actor, kwa sababu kazi zake kadhaa nimeshaziona. Tulimpenda, lakini Mungu amempenda zaidi. So mimi ninachokiona na ninachoweza kusema tu, tupendane wasanii, tupendane binadamu. Nobody knows tomorrow.
Bwana ni Hemedi PhD, mmoja kati ya wasanii nguli na wasanii ambao wanafanya vizuri wakati wote. Mimi waga sikosagi kumpa maua yake. Ni kijana ambaye anajipambania na ni kijana ambaye ana talent kubwa. Amezungumza yale ambayo anayafahamu na ana waga PhD apendage.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.